Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako.
Benki Kuu ya Tanzania hushiriki katika maonesho mbalimbali nchini kama sehemu ya juhudi zake za kutoa elimu kwa umma kuhusu kazi inazofanya na masuala ya kifedha kwa ujumla.
Shughuli zetu za Benki Kuu, kwa sababu tunasimamia masuala ya kiuchumi kwa ujumla, umeona watu wengi sana wanahamasika kuja hapa kupata huduma na elimu. Na kwenye eneo la elimu, ukiangalia kwa mfano eneo la usimamizi wa uchumi, umeona watu pale wamejaa wakipata elimu ya namna tunavyosimamia uchumi kupitia sera yetu ya fedha, na sasa hivi ambapo tumeenda kwenye sera inayosimamia uchumi kupitia riba za Benki Kuu, na kwamba tumekuwa na kipindi sasa cha utengamavu wa uchumi, naona watu wengi wanafurahia na ku appreciate jitihada tunazozifanya kwa kuwa uchumi umetulia na changamoto mbalimbali zilizoko huko duniani, bado sisi kwa Tanzania hali yetu imeendelea kuwa nzuri, na hata kwa wenzetu ambao labda wana changamoto mbalimbali bado tumeweza kusimamia kwa ujumla wake kiwango cha ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2023 kikakua kwa asilimia 5.1, na sasa hivi tunaendelea vizuri kwa robo ya kwanza na hata hii robo ya pili tunaamini huko tunakuelekea hali ya ukuaji wa uchumi itakuwa nzuri, na mfumuko wa bei pia umeendelea kuwa himilivu. Tumeona tangu Desemba tumekuwa na miezi kama mitano ya asilimia 3, lakini baadaye imepanda kidogo ikawa asilimia 3.1 ya mfumuko wa bei, lakini bado iko ndani ya wigo wa asilimia 5 ambazo sisi tumejiwekea kama malengo ya nchi. Na kwa kufanya hivyo manake ile hata thamani ya shilingi inaendelea kuwa nzuri na kuwezesha ununuzi wa bidhaa na huduma kupatikana kwa gharama ambazo ni stahimilivu. Lakini kwa ujumla ukiingia humo ndani tumeona wanaosimamia masuala ya microfinance nao wanatoa pale elimu na kutoa tahadhari ya watu wasiendelee kukopa kwenye kampuni ambazo hazijasajiliwa. Lakini pia wanaendelea kutoa tahadhari ya watu ambao wanakiuka ile misingi na viwango vilivyowekwa kama ukomo, kwamba watachukuliwa hatua ikiwepo kufutiwa leseni. Nimetembelea kwenye eneo linaloongelea mifumo ya malipo, na kwa sasa hivi kwa sababu tuna mfumo wa TIPS unawezesha kurahisisha malipo, na pale wameshaunganisha benki zote 42 zilizopo za biashara. Wameunganisha pia makampuni yote yanayohusika na malipo, makampuni yote ya simu, na kwa sasa mtu unaweza ukafanya malipo yako kwa urahisi kupitia mifumo ya malipo. Na kwa sasa tunapoongelea TIPS. TIPS ni mfumo wa papo kwa papo, lakini ni mfumo ambao unaunganisha mifumo mingine ya malipo kiasi kwamba unaweza ukafanya miamala yako kwa urahisi zaidi. Lakini wanaendelea kutoa tahadhari watu wasijihusishe na masuala ya cryptocurrency, forex na Bitcoin, kwa sababu kwa Tanzania hakuna sheria ambayo ipo ya kudhibiti na kuendesha au kusimamia eneo hilo, na hata wale wanaojishirikisha wanafanya hivyo kwa tunasema kwa riski yao wao wenyewe, kwa uhatarishi wao wenyewe. Lakini pale wanaendelea kutoa elimu kwamba ukicheza kwenye forex manake pale ni kama kamari. Huko utakuwa umeenda kwenye uwekezaji ambao ni wa kamari, itategemea kupata au kukosa. Lakini kwenye za Bitcoin na cryptocurrencies wanatoa tahadhari pia kwamba unapocheza kule unacheza at your own risk, kwa sababu wanaozitoa zile cryptos wanakuwa hawafahamiki, au wanaotoa zile Bitcoin wanakuwa hawafahamiki. Lakini kingine kwenye maeneo hayo ya Bitcoin na cryptocurrencies, kwa sababu zile tunasema ni assets. Ni sasa kwenye asset maana yake kuna siku itapanda thamani, kuna siku itashuka thamani. Hauna uhakika lini itashuka thamani. Kwa hiyo pia ukiwekeza kule ujue umewekeza at your own risk. Kwa ndio maana wanatoa elimu ili mtu anaposikia cryptocurrencies au Bitcoin au forex aweze kufahamu kabisa ni maeneo ambayo yana hatari kwa namna moja au nyingine, kwa sababu pia unakuwa hauwezi ukatrace zimetoka kwa nani, na kwa sababu hatujawa na mifumo ya kuhalalisha usimamizi wake kwa sasa bado hatujayasimamia. Kwa tunaendelea kuwaasa Watanzania wasijihusishe na masuala hayo kwa sababu kwa nchi yetu bado hayajawa na sheria ya kuyasimamia. Lakini nimepitia kwenye eneo la masoko ya fedha, wamefafanua vizuri, na sasa hivi tayari kuna mpango wa unaita ni issuance plan, mpango wa kuuza hati fungani na dhamana za serikali, kwa maana ya zile za muda mfupi ndo tunaziita ni treasury bills, lakini zile za muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja tunaziita ni treasury bond. Na tayari kuna ratiba ya uuzaji ambayo imeshatolewa kwa mwaka huu wa 2024/25 ambayo minada itaanza hivi karibuni kuanzia Jumatano ya wiki ijayo, na kwenye ile minada huwa inapokezana ya treasury bills, wiki inayofuata inakuwa ni wa mnada wa treasury bond. Kwa hiyo inategemeana na ukomo wa kuiva kwa hiyo minada, hizo dhamana za serikali, na riba zake zimewekwa pale kwa wale ambao wanataka kuwekeza, inaenda mpaka riba za asilimia 15.94 kwa wale wa uwekezaji wa muda mrefu wa miaka 25. Kwa hiyo kila mwekezaji anaruhusiwa, anaweza akapitia kwenye mabenki mbalimbali ambayo wamejisajili kuwa kama mawakala, akawekeza kule, atapata faida yake kila miezi 6 atakuwa anapata faida. Na niwahamasishe ndugu zangu wa Tanzania, uwekezaji kwenye hizi treasury bills na treasury bond ni uwekezaji wa uhakika ambao tunasema ni risk free investments, kwa sababu kwenye maeneo mengi unapowekeza kupitia dhamana za serikali na hati fungani, huwa una uhakika kwamba inapofika ile tarehe ya uwekezaji wako pesa itaingia kwenye akaunti yako. Na ukiangalia kwa biashara nyingi, inawezekana hata faida hiyo kama asilimia 15 isifikie huko. Kwa hiyo tunafahamu kuna gharama za ufuatiliaji, kuna riski katika ufanyaji wa biashara, kuna vikwazo mbalimbali na changamoto katika utekelezaji. Sasa hayo yote unapoenda kuwekeza kwenye hizi dhamana za serikali na hati fungani, kule hakuna hizo riski na hakuna siku serikali au Benki Kuu itashindwa kulipa hizo fedha kwa maana ya riba au ule mtaji uliowekeza, kwa sababu wao ndio wamepewa dhamana ya kuchapisha, kusambaza na kutawanya na kusimamia thamani ya fedha hizo. Kwa hiyo hakuna siku Benki Kuu itashindwa kulipa fedha au kuziingiza kwenye akaunti yako, kwa sababu kila siku fedha zinakusanywa na serikali. Kwa hiyo serikali inakuwa ina uwezo wa kulipa madeni na kulipa hizo riba kwa kadri ilivyotoa zile hati fungani au dhamana za serikali kwa tarehe hiyo. Lakini nimeona kwa mfano, nimetembelea kwenye eneo ambalo wanasimamia masuala ya financial deepening and inclusion. Ile ni tunasema ni kuwezesha upatikanaji wa huduma jumuishi za kifedha. Pale wanaelezea kwa undani mikakati mbalimbali iliyopo na wanahamasisha kwa kueleza kwamba elimu ya kifedha na huduma za kifedha ni haki ya msingi ya kila mwananchi. Kwa hiyo wametengeneza mitaala ambayo itawezesha kila Mtanzania apate elimu ya masuala ya fedha, aidha kama yuko shuleni au yuko nje ya mfumo wa shule. Kwa kuna mitaala miwili na wanaendelea kufundisha wadau mbalimbali ili watumike katika kutoa elimu ya masuala ya fedha, lakini wanaendelea kuweka mifumo jumuishi itakayowezesha kila Mtanzania kwenye kila eneo afikiwe na taarifa, lakini afikiwe na hizo huduma, ili hatimaye akishiriki katika uwekezaji, akishiriki kupata hizo huduma, itamsaidia yeye mwenyewe kukidhi mahitaji mbalimbali na kujipatia maendeleo kwa faida ya familia yake au kwa faida ya taifa kwa ujumla. Lakini nimetembelea eneo la utawala, nimetembelea eneo la chuo cha benki. Tuna chuo chetu cha Benki Kuu pale Mwanza. Nimeona wana program mbalimbali ambazo wameziainisha. Kwa hiyo wananchi wakifika pale kwenye banda wataona zile program, kama ni mzazi au kama ni mwanafunzi mwenyewe, kama ni mfanyabiashara, kama ni mwekezaji, kama ni mtu ambaye unataka kupata elimu kwa kweli ya masuala ya fedha, chuo chetu cha Benki Kuu naona kimejipanga vizuri, na kuna watu wengi ambao wanaenda pale kuuliza maswali, wanapewa majibu yanayostahiki, na ninaamini watatumia fursa hiyo kujipatia elimu zaidi ili waweze kuwafaa wao wenyewe na familia zao. Lakini nimepita pale Kwenye eneo la bodi ya usimamizi wa bima za amana naita ni Depository Insurance Board. Wale wanaelezea namna ambavyo ukiweka dhamana zako zile deposit kwenye commercial banks, namna ambavyo zinakuwa protected, namna zinavyowekewa insurance. Kwa hiyo wanatoa hakikisho kwa Watanzania wote kwamba ukifungua account wao kama bima ya amana ya mabenki wako tayari kuweza kurescue. Hata pale benki itakapotetereka kabla haijafilisika, wao wataweza kukuwekea bima, lakini hata ikifilisika kwa sababu ina bima, basi watakuwezesha kupata malipo ili uweze kuendelea kufanya shughuli zako, na wakati huo fedha yako uliyokuwa umeweka kwenye benki isiweze kupotea. Kwa hiyo inatoa hakikisho kwamba mtu unapokuwa umefungua akaunti tayari fedha zako zinakuwa zimewekewa bima na serikali kiasi kwamba haziwezi kupotea.
Utekelezaji wa sera ya fedha kwa kutumia mfumo wa riba ni miongoni mwa kazi za Benki Kuu, ambapo wananchi wengi wamekuwa na kiu ya kufahamu zaidi kuhusu mfumo huo mpya.
Kamati ya Sera ya Fedha, yaani MPC, ya Bodi ya Wakurugenzi wa Benki Kuu ya Tanzania imeamua riba ya Benki Kuu, yaani CBR, kuendelea kuwa 6% kwa robo ya mwaka itakayoishia Septemba 2024.
Mwezi Januari mwaka huu wa 2024, Benki Kuu ilihamia mfumo mpya wa utekelezaji wa sera ya fedha kutoka mfumo wa zamani ambao tulikuwa tunatumia ule mfumo unaoangalia wingi au ujazi wa fedha kwenye mzunguko na kwenda kuangalia mfumo mpya ambao unatumia riba ya Benki Kuu. Huu mfumo wa riba Benki Kuu, baada ya kuwa tumekamilisha makamilisha maandalizi yote ya kuhamia katika mfumo huu, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunakuwa sasa na mizania au fikara za kiuchumi ambazo tunazitumia kwa ajili ya kufanya makadirio ya viashiria mbalimbali vya kiuchumi, lakini pia kuwa na uwezo wa kupata taarifa za muda za kufanyia pia viashiria vya kiuchumi sambamba pia na maendeleo katika masoko ya fedha. Kwa hiyo mwezi Januari Benki Kuu ilihamia katika mfumo huu wa utekelezaji wa sera ya fedha inayozingatia riba ya Benki Kuu. Kwa maana sasa huu ni mfumo ambao sasa unakuwa unaangalia kwa maana unaangalia mbele, unaangalia zaidi mwenendo wa uchumi, lakini inaangalia pia na viashiria mbalimbali vya kiuchumi. Kama kunakuwa kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba hali ya uchumi baadaye itakuwaje, mfumuko wa bei itakuwaje, sasa Benki Kuu inakuwa sasa inatekeleza sera hiyo kuanzia sasa kwa lengo la kuweza kuzuia au kudhibiti ile hali ambayo tunahisi inakuja mbeleni. Na tumehamia katika mfumo huu, moja ni katika kuhakikisha kwamba tunaongeza ufanisi wa utendaji wa sera ya fedha, lakini pia kuendana na mazingira yaliyopo ya kiuchumi ambayo tunategemea sasa hivi yako katika hivi. Lakini pia ni katika pia kuendana na wenzetu waliopo katika nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya Kenya, Uganda, Rwanda na nchi nyingi pia zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara ambao sasa na wao wamekuwa wakitumia huu mfumo wa riba ya Benki Kuu katika kutekeleza sera ya fedha. Sasa namna hii riba ya Benki Kuu inavyofanya kazi ni kwamba tunalenga kwamba kuwe na riba ya Benki Kuu ambayo hii riba ya Benki Kuu itaenda kuathiri mwenendo wa riba za muda mfupi katika masoko ya fedha, lakini baadaye hizi riba za muda mfupi katika masoko ya fedha tunategemea pia zitaathiri riba za mikopo ambazo mabenki wanazitoa katika wananchi au mabenki wanatoa katika sekta binafsi za nchi, baadaye kuweza kuathiri pia mfumuko wa bei lakini na uchumi kwa ujumla. Ukiangalia tukinapokuwa tumepanga baada ya kamati ya sera ya fedha ya Benki Kuu kuidhinisha kwamba riba itakayotumika katika kipindi fulani ni asilimia fulani, basi lengo ni kwamba tunataka hiyo riba isaidie kutoa mwelekeo wa viwango vya riba vya muda mfupi katika masoko ya fedha, Na hii itasaidia pia kuweza kuathiri viwango vya riba vya muda mrefu, lakini pia kuweza kudhibiti lengo la mfumuko wa bei, lakini na ukuaji wa uchumi pamoja. Riba hii ya Benki Kuu hupangwa kwa kuzingatia maoteo ya mfumuko wa bei sambamba na mwenendo wa hali ya uchumi wa nchi, ambapo pia tunaamini kuwa kwa mfumuko wa bei inatakiwa ubaki katika lengo la kati la 3% hadi 5%. Kiwango hiki ambacho kama mfumuko wa bei utabaki ndani ya huo wigo kitasaidia kuwepo na uchumi endelevu, ukuaji wa uchumi endelevu, lakini pia kuleta utulivu katika riba pamoja na thamani, utulivu wa thamani ya shilingi yetu ya Tanzania dhidi ya fedha za kigeni au sarafu za kigeni. Kwa hiyo hili ndo lengo la msingi kabisa la sera ya fedha. Na riba hii pia ikumbuke kwamba sio riba kwa maana ya wananchi kuitumia kukopa kwenye mabenki ya biashara. La hasha. Hii ni riba ambayo mabenki ya biashara ikilazimika kwamba wakihitaji kukopa katika Benki Kuu kwa muda wa siku 7, basi watalazimika kuitumia riba hii kwenye kukopa katika masoko. Lakini pia kuweza kuleta utulivu wa viwango vya riba katika masoko ya fedha, yale viwango vya riba vya muda mfupi katika masoko ya fedha, ambayo tunaamini kama kukiwa kuna utulivu katika viwango vya riba za masoko ya fedha, viwango kwa muda mfupi, tunaamini kwamba hali hii itapelekea pia kwenda kuathiri riba za mikopo na hatimaye mfumuko wa bei pamoja na ukuaji wa uchumi.
Sekta ya huduma ndogo za fedha nchini imeendelea kukua kwa kasi huku ikikabiliwa na changamoto mbalimbali katika utoaji wa mikopo.
Kwa sasa tunapambana na mambo machache ambayo naona sasa yanajitokeza kwa kasi kwenye eneo hili la huduma ndogo za fedha. Kwanza tuna hii changamoto ya mikopo ambayo inaitwa mikopo, imepewa majina mengi, mikopo ya kausha damu, mikopo umiza, mikopo shikilia dera, mikopo tezi dume, majina ni mengi. Lakini lengo la haya majina ni kuonyesha kwamba wananchi wanapata kadhia nyingi baada ya kuchukua mkopo. Hii ni mikopo ya watu ambao sisi tunasema ni watu ambao hawataki kufuata sheria na kanuni za biashara hii ya huduma ndogo za fedha. Ni watu ambao wanataka kutoza riba kubwa kupita kiasi, wana ada na tozo zingine kubwa kupita kiasi, wana masharti magumu sana katika kufanya marejesho. Kwa mfano, mtu anayetoa masharti ya kurejesha kwa kila siku, na katika ile siku anataka kuweka deadline ya kwamba labda saa 9:15 uwe umeshaleta rejesho la ile siku. Kwa hiyo ukichelewesha baada ya saa 9:15 unaleta ile rejesho na nusu ya rejesho. Ukichelewesha kulipa kwa siku moja unaleta marejesho matatu. Sasa unakuta haya mazingira magumu ya kuleta marejesho yanafanya kwamba mikopo hii inawafanya wale waliokopa wanakuwa kwenye wakati mgumu sana. Mara nyingine wanalazimika kuzima simu, kutupa line au kuhama, na ndio maana imekuja majina namna hii. Watoa huduma wengine wamefikia hatua ya kuchukua mke wa mtu kama rehani. Kwamba umekwenda kufuatilia urejesho, mtu hakupatikana wa kurudisha marejesho, labda hayupo, hajarudi kazini, wanamchukua mke wake, wanaenda kukaa naye ofisini, wamwambie mwambie mume wako tumekuweka rehani ili alete marejesho yake. Sasa hizi ni taratibu ambazo hazipo kisheria wala hazipo kikanuni. Na ndio maana sasa kwa sababu ya kufanya muendeshaji wa biashara kwa namna hii, watu wengi ambao wamechukua mikopo katika hizi taasisi wamejikuta wakiwa na wakati mgumu. Lakini sasa hivi tuna kadhia nyingine ya kudhalilishwa kwenye mitandao. Wale ambao wamechukua mikopo kupitia mitandao ya simu, kwa sababu wale watu hawakuchukua dhamana, dhamana ambao wanataka kuitumia ni vitisho vya kumdhalilisha mtu ili alipe kwa haraka. Nayo ni kadhia nyingine ambayo tumeona ambayo inakiuka pia sheria nyingine ya ulinzi wa taarifa za binafsi za mtu. Ni sheria inayokiukwa kwa kutangazia taarifa binafsi za mtu. Kwa hiyo hizi zote ni kadhia ambazo tumeona zinajitokeza kwa sasa hivi. Na sisi kama Benki Kuu, kwa kuzingatia kwamba hili ni jambo ambalo tumeona changamoto kubwa ya jambo hili inatokana na uelewa wa pande zote mbili. Wako watoa huduma ambao kiukweli hawana uelewa wa kanuni wala hawana uelewa wa kufanya biashara hii ya huduma ndogo za fedha.
Lakini pia wako watumiaji ambao ni wakopaji ambao wao pia kwa kutoelewa wanaingia kwenye mikopo bila kuwa na utaratibu, bila kuelewa vizuri vigezo na masharti, bila kuchukua nakala na wala bila kujua kama ana malengo gani ya kwenda kufanyia huu mkopo anaochukua. Kwa hiyo sasa Benki Kuu imekuja na kampeni ambayo tunaamini kwamba itaelimisha umma juu ya swala zima la mikopo, itaelimisha umma juu ya haki na wajibu ambao wanatakiwa kuwa nao, na itaelimisha umma pia juu ya swala zima la kufikisha malalamiko kwa wateja. Na katika kampeni hii sisi tumezingatia mambo kadhaa. Kwanza tunaelekeza, tunatoa elimu kwa umma kwamba watu wakope kwenye taasisi zenye leseni ya Benki Kuu. Ni haki ya mtu kutaka kujua kama taasisi hii imesajiliwa na ina leseni. Kwa kufika eneo la biashara, bila shaka utaiona leseni. Hata wale wanaokopa kwenye mtandao wana haki ya kuambia nitumie nakala ya leseni ya taasisi yako, ili ujiridhishe kwamba huyu mtu amekopa kwenye taasisi, unakopa katika taasisi iliyopewa leseni na Benki Kuu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, katika kampeni hii tunaelimisha umma juu ya swala zima la kuelewa vizuri vigezo na masharti vilivyopo kwenye mikataba. Tumegundua kwamba Watanzania wengi wanaoishia kwenye kulalamika na mikopo hii ya kausha damu hawakusoma wala kuvielewa vigezo na masharti ambayo hii mikopo imetolewa. Kwa hiyo alichukua tu mkopo kwa sababu ana hela ya haraka haraka, anataka kwenda kutatua jambo lake, amesaini tu bila kusoma kupitia vile vigezo na masharti kama kweli anavielewa. Lakini tatu, katika kampeni hii tunasisitiza swala la kuchukua nakala ya mkataba iliyosainiwa, kwa sababu ni muhimu sana kwenye kuchukua nakala ya mkataba uliosainiwa, kwa sababu watakapotokea wakati utakapohitaji kuwa na malalamiko, utakapoleta kwenye dawati letu la malalamiko lililoko Benki Kuu, tutahitaji kuona nakala ya mkopo ulioingia nao. Na tumegundua kwamba pia watoa huduma wengi ambao wanatoa mikopo katika njia zisizo za kufuata kanuni na taratibu hawapendi kutoa nakala ya mkataba. Kwa hiyo tunawasisitiza Watanzania wanapokopa wajihakikishe kama wamepewa nakala iliyosainiwa ya mkataba. Lakini kampeni yetu haijaishia hapo, inasema tu kwamba pia kopa kwa maendeleo. Kwa sababu tumeona kwenye wakati mwingine watu ambao wamechukua mikopo bila kuwa na shughuli binafsi, shughuli maalum ya kiuchumi ambayo itapelekea kufanya marejesho ya ule mkopo. Mwingine amechukua mkopo kwa ajili ya kwenda kufanya sherehe, amechukua mkopo kwa ajili ya kwenda kushona sare, amechukua mkopo kwenda kumtunza rafiki yake siku ya kuzaliwa na kadhalika. Kwa hiyo nyuma ya ukopaji huu hakukuwa na shughuli ya kiuchumi ambayo itapelekea marejesho ya mkopo huu. Kwa hiyo tunamwambia pia Mtanzania akope kwa maendeleo, asikope tu kwa sababu ameona pesa inapatikana. Na mwisho tunasema kwamba Benki Kuu imefungua dawati la malalamiko, na ni dawati lililo wazi kwa Mtanzania yeyote ambaye ana malalamiko katika mkopo au huduma yote ya kifedha ambayo amepata katika taasisi tunazozisimamia. Akiwa na mkataba wake awasilishe malalamiko yake kimaandishi, atapatiwa solution, na ikiwa kuna haki ambayo imedhulumiwa, sisi kama Benki Kuu tutaifanyia kazi na kuona kama haki aliyopoteza inarejeshwa.
Juhudi za Benki Kuu za kuimarisha sekta ya huduma ndogo za fedha sio kwa Tanzania bara tu, bali mpaka visiwani Zanzibar.
Kwa upande wa Zanzibar tumeweza kutengeneza sasa kanuni ambazo tumeshaziwasilisha kwa Mheshimiwa Dr. Sada, Waziri wa Fedha, na ameshaziridhia, zitaendelea kutumika. Lakini kwa uzoefu tulioupata kwa upande wa Tanzania bara, tunaendelea kushirikiana na upande wa Zanzibar ili tuhakikishe kwamba zile changamoto hasa hizi za masuala ya mikopo wanasema umiza mara kausha damu zisijitokeze kule. Na kwa sasa kwa kupitia ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, tumeshirikiana nao kwamba wao waendelee pia kupeleka elimu kwenye ngazi ya chini ili wananchi wanapoenda kupata huduma wasiumizwe kwa sababu ya kupata riba za juu, lakini wakati huo huo wawe na fursa ya kujiridhisha na masharti kabla ya kukopa.
Niache! Kuweni na huruma. Mkopo nimekopa jana tu, leo mnanidai na kunidhalilisha hivi. Nipeni muda nitalipa.
Taratibu unaojua. Kopa, lipa.
Acha huruma, mbebe mtupie garini. Amekopa mwenyewe, anatakiwa kulipa. Hakuna huruma.
Toba!
Unasema? Mmewapigia simu ndugu zangu na kuambia kuwa nadaiwa. Kwa nini mmefanya hivyo? Sijapenda. Hata kama mnanidai, kwa nini mwapigie simu ndugu zangu? Mmenikwaza kwa kweli.
Mkwe, lipa mikopo unaodaiwa. Hata mimi wamenipigia, wamenifahamisha kuwa unadaiwa, hutaki kulipa mikopo yako, unawatapeli.
Mama Dunga, mikopo ya mitandaoni sio mibaya, ila unatakiwa kuwa mwangalifu. Kopa kwenye taasisi zilizosajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Ukikosea kama ulivyokosea, itakula kwako karagabaho. Orodha ya taasisi zilizosajiliwa zinapatikana kwenye tovuti ya Benki Kuu. Pia zingatia vigezo na masharti vya mkopo kabla hujachukua mkopo huo, na hakikisha unalipa kwa wakati mkopo wako. Ewe mkopeshaji, pamoja una leseni, hakikisha una kibali cha kukopesha mtandaoni kutoka Benki Kuu ya Tanzania.
Hakikisheni mnabeba TV pamoja na sabufa. Haraka!
Jamani, mbona mnanizalilisha mwenzenu?
Mama, usiniguse nitakuumiza mimi.
Mimi ndo mume wake. Nataka nifahamu nini tatizo.
Huyu mkeo alikopa pesa ili afanye birthday ya mtoto wako Sonjo. Na jana jioni tulikubaliana ndio aanze marejesho. Lakini mpaka sasa hivi tumeona kimya, na ndio maana tumeamua kuja kuchukua mali ambazo aliziandikisha kama dhamana ili kufidia deni.
Toba! Jamani wa Tanzania, tuamke na tujihadhari na mikopo kausha damu. Tuikaushe kabla haijatukausha. Tuache kukopa katika taasisi ambazo hazijasajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Pia timizeni wajibu wenu kwa kulipa mikopo kwa wakati. Ni haki yako mkopaji kupewa nakala ya mkataba, kuusoma na kuuelewa kabla ya kuchukua mkopo. Epuka kukopa mkopo kuzidi uwezo wako wa kurejesha mkopo huo. Mikopo kausha damu haikubaliki. Kama una malalamiko kuhusu huduma za kifedha, hakikisha unayawasilisha kwa mtoa huduma husika na kisha dawati la malalamiko Benki Kuu ya Tanzania endapo hujaridhika na majibu ya mtoa huduma huyo. Ndugu zangu wa Tanzania, zinduka!